Huu mzigo utupe, utakuelemea.
Sikiliza, pita hivi.
Mi lazima nipite, sisi ubaki na matakataka. Mnanuka, mnatoa harufu. Kwa heri.
Utapata nawe siku sio nyingi. Towel my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaga, ila tu ni neema. Yeye wapangiwa cha kufanya, muda utasema. We have the same situation, even me na so bado. And I still believe in my dream. In your dream, believe in your dream. In your dream, believe in your dream.
Soni, unaenda wapi?
Fina, mimi ni matatizo kwako na sitaki uingie kwenye matatizo ambayo ninayo. Mi bora ni move on.
Ni nani amewapa idhini ya kukaa kwenye nyumba yangu bila taarifa?
Ni hali ngumu tu ya maisha imetufanya sisi tuje kuishi hapa kaka. Ila hamna chochote tulichokiharibu ndugu yangu.
Mnanichukua mimi ni taira? Mimi ni mbumbumbu, si ndio? Sina akili. Sijitambui, si ndio? Maana yake nyumba yangu mimi, kwa sababu hakuna kitu kinachoharibika, mnaitumia vile mnavyotaka. Hamna kitu kilichoharibika. Mnajiamulia, msiharibu au muharibu. Sasa nisikilizeni. Kwanza we ni kijana, kuna wenzako wengi sana huko mtaani. Wengine wanabeba zege, wengine wanachoma mkaa, wanauza mkaa, wengine wanauza karanga, wengine maji ya 200 wanauza. Wewe kijana gani ambaye unashindwa kufanya hizo kazi upate chochote?
Kazi tunafanya kiongozi, ila ndio hivyo, kipato chetu ni kidogo. Ndio maana nimekuja
Samahani mrembo. Habari yako mrembo?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Chami.
Unaitwa Chami? Wow, Chami.
Chami ni mtoto mzuri sana kabisa. Yaani kwa nilivyokuona una sifa zote kabisa za kuitwa mwanamke. Sasa Chami, mimi naitwa Lova Lova. Yaani kwa nikikuona sana hivi nikikuchua nikuona najua bana hapa na chombo kizito. Na basi kama ukikubali kuwa na mimi. Mbona vitu vingi nitabadilisha kwa maisha yako kwanza. Sasa Chami sikia. Mimi ni mtu mwenye hela zangu, ni mtu ambaye sinaga mbwembwe sana. Na kama ukikubali kuwa na mimi utakuwa umekubali kuishi na mwanajeshi ambaye kabisa vitu yote hajawahi kushindwa. Mimi nachokomba kitu kimoja tu, ni wewe kuwa wangu, niwe wako, maisha yaendelee.
Yaani nataka uwe mpenzi wangu.
Kabisa.
Mimi sinaga mapenzi, mimi shida yangu ni pesa.
Kwa muda wote unajizungusha kwa shida yako tu ni hela.
Mimi shida yangu ni pesa, sina shida ya mapenzi. Mapenzi itanisaidia nini mimi? Mimi shida yangu ni pesa, yaani lipa shika tuondoke. Sina shida ya mapenzi. Yesu anasema habari za mapenzi. Wewe bado mtu wa kijijini eh? Sasa hivi ni pesa. Wewe kaka vipi? Usinifanye nikacheka. Mimi nataka pesa, sitaki swaga zako.
Shilingi ngapi nikupe?
Mimi nataka kiasi kama cha 100,000 hivi.
Nini? Hapana bana. Hiyo hela nyingi sana.
Hivi. Hai, njoo twende.
Chukua hata hiyo 50, chukua 50.
50,000? Ah. Bwana ongeza hela kidogo. Si unajua sasa hivi kila kitu bei, maisha magumu. Niongezee bwana ifike hata 70,000.
Utalizika na 70,000? Sasa sikia. Mimi hela nakupa. Kwangu wewe ni kitu moja, mimi nataka yani nataka kabisa ni burudani tu. Kazi kazi. Sawa? So nakupa 70,000 yangu afu kanifanyia ujanja janja, mimi sitaki. Yaani nachotaka ni burudani kabisa, mtoto ni enjoy. Mara kifo cha mende, mara hiki, mara kile, okay fresh.
Wewe wasiwasi wako nini? Pale nimepata mkunaji. Umesikia eh? Kila kitu nitakupa, kila kitu nitafanya, wewe usijali. Sifundishwi kazi.
Nimeanza kazi muda mrefu sana. Sio nikutane na mtu kama yeye afu aanze kunifundisha kazi. Umenielewa? Wewe unataka kazi, nipe changu kufanyie kazi nipite. Ama mambo mengine sijui ni nini niachie mimi. Wewe angalia kazi yako imefanywa, imemalizwa. Hivyo yani.
Twende.
Alafu sasa nikwambie kitu sijui unakijua. Lipa kwanza ndio uhudumiwe.
Kwani wasiwasi wako nini? Kazi kwani tukimaliza mimi nakupa hela yako.
Sina wasiwasi wowote, ila lipa kwanza ndio uhudumiwe. Maana hizi kazi za muda mrefu na nishatapeliwa sana.
Twende bana, nitakupa hela yako.
Mimi mwanaume kama mimi handsome kabisa unanikataa?
Utapata nawe siku sio nyingi. Tawal my friend down, yeah. We force ukiamini, Mungu yuko nawe.
Ehe, Bahati umekuja. Unatoka wapi?
Hivi wewe, kwa kila sehemu unapotoka nikwambie.
Mimi ni kaka yako, takiwa mimi nijue kila kitu unachofanya, maana ikitokea tatizo yote mimi ndo wataniita.
Hata kama ni kaka yangu, umenichunga kipindi nipo shule na sasa mimi nimekuwa na utu uzima pia unichunge. Kwa kila kitu changu unachokifanya wewe unataka ukijue.
Kwa hiyo mimi natakiwa nijue dadangu, maana nimeanza kusikia habari zako huko mtaani. Kweli mimi sijapenda, ndio maana hivyo nimetoka moja kwa moja kule nyumbani kwangu, nimekuja nikufate huko. Sasa kakustabisha nimekuta haupo. Ndio hivyo nimesema basi huyu mdogo wangu ngoja mimi nikae hapa nimsubiri. Ndio maana umekuta nimesubiri hapa. Sasa kakustabisha hata singe kusimamisha ungekuwa tayari umetoka, umeingia ndani. Mdogo wangu unanidharau eti? Si unanidharau mdogo wangu? Haya, kitalamba kwako. Mimi nakushauri tu kama mkubwa wako. Usinione hivi staili zangu hivi ukafikiri mimi sina ushauri au sina msaada kwako. Haya.
Sasa nikwambie kakaangu, mimi habari ya kutoka na baba nani, habari ya kutoka na mkaka fulani wewe haikuhusu. Kwanza mimi wanaume wangu unaotoka nao wao wanakuhusu nini?
Haya dadangu, mimi nakushauri maana hata dawa za ukimwi zimefungiwa. Kwa hiyo ukipata ukimwi mdogo wangu we tutakuwa tumekupoteza. So hiyo mimi sitaki.
Eti ukimwi. Mwenzako ukimwi ndo kama chakula changu.
Nini?
Eh.
Kwa hiyo dadangu wewe unajilemba kwa sababu ya ukimwi eti? Mdogo wangu mimi sijapenda maana kwanza hizi vazi unazovaa mimi sijapenda. Sisi ni watu ambao tumelelewa kwenye madini, hasa hapo unavunjia heshima yetu heshima. Nini? Nishasahau.
Na ulivyo mfupi mwenyewe mpaka akili zako fupi. Yaani sijui ukoje na kuchukia kamboneke.
Nini? Haya.
Sasa mambo yangu naingiliwa na kuhusu nini? Maisha ni yangu, wewe shughulika na yako. Pangie cha kufanya. Mimi sio mtoto tena, mimi mtu mzima.
Kwa hiyo mdogo wangu hataki ushauri wangu.
Sina shida na ushauri wako.
Mimi nakushauri kama mdogo wangu. Maana mimi usione hivi staili zangu kafikiri mimi sijielewi. Mimi najielewa na najua nachokushauri. Maana hizi habari zako mimi zimekuharibia jina huku, na usifikiri kama hizi kazi ndio zitakufanya ujenge au ununue kiwanja, hamna. Au ndio utanunua dinga kuniendesha mimi unifanye dereva wako. Nitapenda. Ila sio kwa sababu hiyo. Tafuta kazi, kuna kazi zingine za kuheshimisha na unafanya vitu vyako na watu wanakusifia, ile ni nyumba ya mtoto wa mama fulani. Kajenga pale na ile ndo nyumba yake. Hiyo sitakuwa furaha kwenye familia mdogo wangu.
Au una kitu gani cha kunishawishi mimi nikatoka kwenye hii kazi ninayofanya nikija kufanya hizo kazi za heshima?
Mdogo wangu hata hauna adabu, navuta hata mbele yangu. Kumbe nachosikia kumbe ni ukweli. Haya sawa.
Sikiza, pamesema asiyofunzwa na watu na ndugu zake na familia anafunzwa na dunia. Hivyo ni msengo, ni msemo wa wahenga. Haya, shauri yako. Mimi nimekushauri tu kama kipenzi changu mdogo wangu. Haya, si hautaki ushauri?
Kwa hiyo umeamua kuleta mahubiri ya kanisani nyumbani kwangu, si ndio? Sasa wewe endelea kuongea kama umesha pilipili manga. Mimi naingia zangu ndani. Nakaa chumba kile, ukichoka uje kuniomba maji ya kunywa.
Nini?
Nini hujasikia au?
Haya safi. Mdogo wangu umekuwa mpaka umeanza kunisolea mimi mkubwa wako, umeanza kunifanyizia. Haya.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba.
Lakini mume wangu, mimi nimechoka haya maisha. Maisha gani ambayo tunaishi ya kila siku? Sisi ni watu wa kudharaulika. Kila siku tunaonekana sisi ni machokoraa. Kila siku sisi ni watu wa kuomba misaada kwa watu. Mimi nimechoka haya maisha.
Usichoke Fina. Mimi mwenyewe sio kwamba napenda kuishi ya maisha, ila ndio hivyo, hatuna, tunafanyaje? Eh? Naomba usikate tamaa mke wangu. Alafu huo muda unaolaumu ndio muda ambao tungekaa chini mimi na wewe tukajua tunafanya nini ili tuondokane kwenye ya maisha ya umaskini.
Lakini kumbuka.
Kwa sababu mara kwa mara mimi nakuja hapa, mara napewa taarifa zako kwamba umeenda kwenye maklabu huko. Na ukishaenda kwenye maklabu unatumia pesa zote, unasahau kuja kunishindwa kunilipa mimi mwenye nyumba. Wenzako wote hawa wapangaji wote washakwisha kulipa pesa zao. Nashangaa wewe tu unanisumbua sumbua. Nini shida? Eh?
Mwenye nyumba, naomba nivumilie. Pesa yako nitakupa.
Hapana, siwezi nikakuelewa. Hii nyumba nimetumia gharama kubwa kujenga hii, nielewe. Na pia nyumba hii hapa inanisaidia mimi, naweza kufanyaje kusomeshea wanangu na mambo kadha wa kadha natumia kupitia nini? Kodi ya nyumba hii. Sasa leo hii wewe unanisumbua peke yako. Wote wale washakwisha kutoa kodi wale. Wewe tu hapo unanisumbua sumbua. Nini shida? Eh?
Jamani, mwenye nyumba, nivumilie bwana.
We. Nini hiki? Yaani wewe unataka kunishawishi mimi kimapenzi ili kusudi niweze kukuachia kodi yangu, au sio?
Lakini mwenye nyumba, ni nini ambacho uelewi? Mimi nakupenda, hebu niangalie. Na kasoro gani mimi?
We? Kama hayo maswala unayafanyia ushawahi kufanya kwenye nyumba hizo ulizokaa huko, mimi ni tofauti na hao. Mimi ninachotaka ni kodi yangu tu. Sina mjadala kuhusiana na swala hilo. La sivyo utakuta vitu vyako vyote nishakwisha kutoa. La aidha uvikute serikali za mitaa au sehemu nyingine nitakujulisha nitakakuvipeleka. Ila baadaye nikisharudi hapa sina mambo mengine ya kufanya hapa. Na mimi nimeshanielewa tayari.
Mwenye nyumba, tusifikie huko bwana.
Stop. Siwezi nikakuelewa kabisa. Mimi nishaongea hapo, inatosha.
Mwenye nyumba, lakini usifikie huko tafadhali.
Hapana. Hapana. Mimi sasa hivi sina mambo mengine ya kuongea. Naomba niondoke, ila baadaye nikija maamuzi nitakayofanya wewe mwenyewe hutoamini macho.
Nisingependa iwe hivyo. Hata kama tumeachana, unaweza kusetu na kufanya maisha mengine, sio kujiuza Chami. Unajizalilisha, unawadhalilisha wazazi wako, unaizalilisha Tanzania.
Eti kuuza mwili. Hii ndo kazi yangu inaniweka mjini. Nalipa kodi, mambo ya iPhone. Na hapa kwenyewe tu nimetoka kufanya hiyo hiyo kazi unayosema sijui haina faida yoyote. Umeona hizi hela? Kwa mimi sina shida ndogo ndogo. Hivi unadhani eti unaniambia eti niache hii kazi? Unataka na mimi nije kuwa chokora kama wewe? Unarandaranda mtaani, huna hiki wala kile. Ueleweki. Haujulikani mbele wapi nyuma wapi. Akhera upo hata duniani unatafutwa. Wewe mtu gani? Mimi hii kazi siwezi kuiacha, ishaniingia kwenye damu. Siwezi kuiacha na sitoiacha kamwe mpaka naingia kaburini. Na hii kazi mimi ndio inaniweka mjini. Inanilipia kodi, inanilisha, inanivesha. Na hii kazi ndio imenisaidia mpaka nimepata hii iPhone. Wewe si una nini cha kunishawishi labda nikaacha hii kazi nikaja kufanya kazi unayofanya wewe, sijui kuuza mama ntilie, sijui kuuza karanga. Wewe ni chokoraa, utaendelea kuwa chini yangu.
Ulipotoka.
Yaani kwa jinsi mimi ninavyompenda mume wangu na ninavyomhitaji na ninavyomheshimu pia, mimi niko tayari turudi tulipotoka.
Kwa hivyo ndio ulivyoamua hivyo binti, si ndio? Okay, sasa nisikilize kwa makini kwa sababu unataka nitumie mabavu. Mimi nitawapeleka. Mtaenda kuishi huko, na huko mnapoenda kitakachowakuta mtajua nyinyi wenyewe. Maisha yakiwashinda, nadhani mtarudi tena hapa. Sawa sawa. Na msinisumbue kwa kitu chochote. Siutaki mimi kunielewa.
Ndio nimeamua hivyo.
Utapata nawe siku sio nyingi. Don't my friend down, yeah. We force ukiamini Mungu yuko nawe, na ukimwomba amini atatenda. Sijaiwaza kuna walichompaga, ila tu ni neema. Yeye wapangiwa cha kufanya, muda utasema. We have the same situation, even me na so bado. And I still believe in my dream, in your dream, believe in your dream, in your dream,
Karibuni sana. Haya ndo makazi yenu mapya, na kuanzia leo mtaishi hapa. Sawa sawa.
Ah, asante kiongozi.
Mjisikie mpo nyumbani. Kijana, nadhani tumeshamalizana kuhusiana na mshahara wako, tushaongea kila kitu,
Ndio bosi.
si ndio? Basi mshahara wako ndio utakizi mahitaji yako yote, kula kwenu, kodi, kila kitu. Yaani kwamba namaanisha sitaki usumbufu wa aina yoyote. Sawa sawa.
Ndio bosi, tumekuelewa.
Sawa, hamna shida. Bila kupoteza muda nikukabidhi funguo. Kuna la ziada labda?
Hapana.
Okay, kuna kitu nimesahau. Sitaki kusumbuliwa kuhusiana na swala la aina yoyote kuhusiana na kodi, kula kwenu, mavazi, kwa sababu tumeshaongea. Kwenye mshahara wako ule ndio utamaliza mambo mengine yote. Sawa sawa.
Nimekuelewa kiongozi. Talifanyia kazi hilo swala.
Basi mimi naweza nikaenda. Kuna lolote la kuongea?
Sawa, safari njema.
in your dream, believe in your dream.
Yeah, believe in your dream. Loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Natuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao mbio. Sijasema ni rahisi, hapana no. Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafani.
Mume wangu. Yaani nakuja sasa hivi na kuondoka sasa hivi kweli mume wangu?
Ah, tatizo sio hivyo mke wangu. Kule kazini kuna magunia 60 ya bosi. So inabidi nikabebe.
Hata kama mume wangu, kwani mimi ndo sina haki ya kukaa na wewe?
Natambua una haki ya kukaa na mimi Fina, ila mimi inabidi nitoke ili wewe ule. Sasa mimi nikisema nilale na wewe hapa ndani, wewe utakula nini? Eh? Utakula nini mke wangu?
Lakini mimi
Mara umetoka kidogo hivi. Na muda mchache tuona umetakata. Hata rangi yako imebadilika, umenawiri mtoto. Lakini hutaki kunielewa kwa nini?
Labda nikwambie tu kitu mister. Hizo mali ambazo uko nazo wewe unazotamba nazo, kuna siku na mimi mume wangu atafanya kazi kwa bidii atazipata. Kwa hiyo nakuomba, chunga mipaka yako. Niheshimu kama mimi ninavyokuheshimu, sawa? Niheshimu kama unavyomheshimu mume wangu. Sikuhitaji.
Hebu nisikilize binti. Hizo ndoto unazozifikiria wewe sasa hivi zimeshapitaga enzi na enzi. Sidhani kama itatokea hicho kitu unachokifikiria wewe. Wewe unadhani kwa maisha yale mliokuwa mnazulula mpaka sasa hivi, mlikuwa mnaomba tu kila siku tutapata, tutapata, lini mtapata? Acha kufikiria vitu ambavyo havipo. Hebu nikubalie mimi na kila kitu nitakupatia. Na huyo ambaye unaamini atakuwa wako, atakuwa chini yetu sisi, ndo atakuwa mfanyakazi wetu. Hebu achana naye. Sawa binti?
Wewe usinishike. Usinishike. Yaani naomba ujiheshimu tena, mume wangu hapa akikukuta mimi sipo.
Binti.
Mimi nishakwambia nampenda Soni, sikupendi wewe. Unataka nini tena? Naomba ondoke.
Fina.
Huyu ulompata usimwache, maana nakupa nilivyokosa mimi. Mungu abariki fungate, mwe wa halali awaepushe kuzini. Wala mwambie sikuchape, kumbona sikukuchapa mimi. Nawe jeuri uache, sifa mama uchunge yako ndimi. Siwezi sema nimesusa, takuwa muongo. Kama ikitokea fursa, mi bado niko single. Hamu mwenzako imejaa kichupa pa kumwaga sogopiko. Nisameka mstari nufu, maji yamefika kwa shingo. Lakini nimemisi kukuona kwa.
Tena.
And I still believe in my dream. In your dream, believe in your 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 dream.
Yeah, believe in your dream. Loishi kama mtumwa, kesho wendo king. Maisha ndo yalivyo, lazima uanzie chini. Hivi mimi sijapata bado, but I'm still believe. Tunapambana, talotangulia kufika tuko nao sawa. Natuombea familia tukatishwi tamaa, nalosema tuwezi fika tuko nao mbio. Sijasema ni rahisi, hapana no. Kupambania ndoto ni kuuza roho. Usishangae kikaribia mafanikio na watu wa karibu wakakunja roho. Kama boda boda, bajaji inawezekana, don't judge. Konda daladala, washikaji, inawezekana. Believe in your dream.
We have the same situation, even me not so bad. Oh. And I still believe in my dream. Yeah. In your dream, believe in your dream. In your dream, believe in your dream. In your dream, believe in your dream. In your dream, believe in your dream.